Ugonjwa. Marehemu Juma Mwilinyi hakuwahi kuwa na ugonjwa wowote ule. Kifo. Marehemu Juma Mwilinyi aliokotwa tarehe 2 mwezi wa 4 2023 na Wasamaria wema akiwa amekufa, huku akisadikika kuwa alivamiwa akiwa katika mazingira ya kazi kwa kupigwa na kitu kizito kichwani, hali iliyomsababisha mauti.
Sasa tunapoomba mji mdogo wa Sirari na hasa wananchi na hata mwenyekiti yule wa kitongoji kijiji cha Mpakani amezungumza, unapokuwa mji mdogo ni mchanganyiko wa watu wengi, lakini vitendo vya mauaji vinavyotokea kwenye mji mdogo, kwenye mji wa Sirari vinachafua taswira ya mji ule. Kwa hiyo niwaombe wananchi ni kwamba ni vizuri wananchi tukashirikiana kuwafichua wahalifu wanaochafua mji wa Sirari na hasa kwa mauaji. Na mimi binafsi kupitia halaiki hii ninalaani kabisa kitendo ambacho kimefanyika cha mauaji cha ndugu Juma Mwilinyi. Tunalaani kitendo hiki, hakifai, na hata aliyekifanya basi Mungu na amlaani kabisa. Kwa hiyo tunaiomba, na hasa kwa kuwa OCD yuko hapa sasa, ambaye ndiye chombo cha dola, ambaye ana ngazi za kipelelezi na ngazi pia za dola ya kukamata, ni kuombe Mheshimiwa OCD, ni vizuri basi jambo hili pia likafuatiliwa. Na ingawaje hatuwezi kumrudisha marehemu, ameshapotea, lakini iwe mfano kwa watu wengine wenye tabia hizi za mauaji ambayo haifai kabisa na wanarudisha nyuma maendeleo. Na hata saa hizi kuna watu wengi wanaogopa kuishi Sirari kwa sababu ya mambo yanayoendelea hapo, na inatuchafua hata sisi Wakurya wa Sirari, sio jambo zuri. Kwa hiyo wenye viti wa serikali za vijiji, wenye viti wa vitongoji na pamoja na jeshi la polisi na sisi madiwani tushirikiane kabisa kuwafichua watu hawa, na wakipatikana kabisa sheria ichukue mkondo wake, waadhibiwe na tukae kwa amani kwenye mji wetu mdogo wa Sirari. Hilo ndilo ambalo ningeomba kabisa kulisema, na kupitia vyombo vya habari pia kupitia jeshi letu la polisi tunakuamini OCD, maana kwa matukio yote umetupa ushirikiano. Hata Kitagasembe siku ile nakumbuka yule ndugu alivyouawa, Michael alikuwa yuko kwenye semina, lakini ulichukua hatua kabisa rasmi ukamrudisha, tukaja tukashiriki ule msiba. Lakini nishukuru kwamba mpaka saa hizi aliyetuhumiwa yuko ndani. Kwa hiyo kwenye tukio hili pia tunategemea mtuhumiwa apatikane, kwa sababu pia CCTV kamera hata kama hazionyeshi sana, lakini kuna mahala pa kuanzia na zikaonyesha kwamba ni nani huyu aliyefanya hivi.
Mimi naitwa Senior Superintendent Festo Ukulule, OCD, au tunasema ni mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Sirari. Nianze tu kwa kusema kwa niaba ya polisi Sirari, na sisi tunatoa pole sana kwa wafiwa, waombolezaji, marafiki na wananchi wote kwa ujumla. Tunatoa pole sana kwenye msiba huu. Lakini niseme tu sisi kama polisi kwa kweli tumesikitishwa sana na msiba huu wa mlinzi mwenzetu kuuawa. Manake huyu alikuwa anafanya kazi za ulinzi, ni mlinzi mwenzetu sawasawa na kazi ninayofanya mimi. Kwa hiyo kwa ujumla kama polisi tumesikitishwa sana na tukio hili. Ni tukio la kinyama ambalo halikubaliki, na naomba nitoe rai kwamba tuungane kuhakikisha matukio kama haya hayatokei tena. Niseme tu, ukiacha tukio hili la kinyama na matukio mengine mawili matatu Ambayo yamekwisha tokea, tumekwisha yafanyia kazi, watuhumiwa halisi tumewakamata na wako mahakamani kwa hivi sasa. Kwa hiyo ukiachilia hali hii ya matukio haya mawili matatu, kwa ujumla wake hali ya usalama na ulinzi Sirari sio mbaya sana. Nasema sio mbaya sana. Na swala hili sisi kama polisi tunaendelea kuwahoji watu kadhaa ambao tuko nao pale, na itafika mwisho tutapata watuhumiwa halisi kama hayo matukio mengine yaliyotangulia.
Kazi ya ulinzi na usalama sio kazi ya jeshi la polisi peke yake, ni jukumu la kila mwananchi. Kila mwananchi anatakiwa ahakikishe yuko salama hapo alipo, yupo salama kabla askari polisi hawajafika. Na sasa hivi tuna mkakati tumekuja nao wa ulinzi shirikishi. Nadhani baadhi yenu mnafahamu. Sasa hizi tumeshaunda vikundi vya ulinzi shirikishi ambapo kila kitongoji tunatakiwa tupate vijana ambao watakuwa wanafanya doria kwenye maeneo yao. Ikumbukwe pia jeshi la polisi tuna uhaba wa askari. Tunayo gari moja ya doria Sirari hapo. Hiyo gari moja ya doria haiwezi kuzunguka wilaya nzima ya kipolisi Sirari. Inahudumia hadi Korotambe, nenda Kiongera kule, nenda Pemba, nenda Nyabisaga, nenda hadi Nyabitocho, sijui wapi huko. Eneo ni kubwa mno. Kwa hiyo mbinu tuliyokuja nayo ni kutumia vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuweza kupunguza au kutokomeza kabisa uhalifu. Lazima tujilinde kwanza sisi kabla askari polisi hajafika. Kwa kufanya hivyo, nadhani itatusaidia kupunguza.
Ndugu waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri kwa jina naitwa Mikael Nyaisara, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Forodhani ambapo hili tukio lilitupata pale. Beba watu wengi. Sisi, mimi ndio nina mzigo mzito kwenye mji huu wa mpakani pamoja na kitongoji cha Sokoni na kijiji cha Sokoni. Lakini matukio kama haya sisi huwa tunayalaani, tunatoa laana kubwa kwa hao watu ambao wanaweza kuja kutufanyia ubaya kama huu wa kuweza kumzuru ndugu yetu akiwa kazini na akiwa akifanya kazi zake kwa uhakika. Nafikiri hao watu sijui kama tunao humu, inawezekana wengine tunao humu, tumebebana humu. Ni lazima tuwe tunajiuliza, tukio kama hili si mtu atoke mbali aje kulitenda. Wengine tunao humu humu, ingawaje hatujuani. Ndugu zangu, mimi kutokana na muda ambao ni muda mfupi, mimi napenda kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mmefika hapa kwenye msiba huu. Ni pamoja na ndugu yangu Mwilinyi. Mwilinyi, napenda kukupa pole ndugu yangu, msiba huu naomba sio wako peke yako, ni pamoja na sisi. Hata mimi nimo na jamaa wote waliohudhuria hapa, wote wamekuwa pamoja na wewe. Ndugu zangu, kitu ambacho tunacho ni kwamba tunaomba watu ambao wanapokuja kwenye maeneo yetu, tunaomba waje na barua, na hasa hasa watu wanaotuumiza ni wenye majumba, kwa sababu wanampangisha mtu kwenye nyumba bila kuwa na taarifa. Mji mzima ule uweze ukaumudu ukajua kwamba leo mgeni ametoka Musoma amekuja amepanga hapa, mgeni ametoka Mugumu amekuja amepanga hapa. Ni kwamba tuwe tunajihakikisha kwamba wewe mwenye nyumba wewe unaleta taarifa kwamba kuna mgeni amekuja pale kwangu, na unamleta anajitambulisha kwenye vyombo vya kwenye uongozi, hasa hasa kwenye uongozi.